Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamda shakirin wa nu'minu bihi imana almuqinin wa nuqirru biwahdaniyatihi iqrara as-sadiqin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahu al-awwalin wal akhirin wa qayyumu as-samawati wal ardin. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وحبيب التائبين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الصادق الوعد الأمين، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأحباب، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mara nyingine tena tunarudi kumzungumza As-Sayyidatu Zainab binti Jahsh ridwanullahi alaiha, sehemu ya mwisho katika maisha yake tutakayoangazia. Tulimwacha Sayyida Zainab imefungwa ndoa baina yake na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min fawqi sab'i samawat, imefungwa ndoa mbinguni, malaika wakiwa mashahidi wa ndoa hii. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga ndoa, kuozeshwa mama Zainab na Allah subhanahu wa ta'ala, Anas bin Malik radhiyallahu anhu anatueleza kwamba Mtume alifanya walima. Anasema Anas, wa kanat alwalimatu hafilatan, na karamu ile ilifurika watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaalika masahaba kuja katika walima hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam dhabaha an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam shatan, alichinja mbuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amara sallallahu alaihi wasallam Anas ibn Malik bida'watin yad'u an-nas, akamwamuru Anas bin Malik awalike watu, yad'u an-nasa ila alwalima, wahudhurie katika karamu ile. Fataradafu afwajan afwajan, na masahaba walikuja kwa wingi kabisa, makundi makundi. Yakulu fawjun fayakhruj thumma yadkhulu fawjun fayakhruj, linaingia kundi hili wanakula, wakimaliza wanatoka, linaingia kundi lingine. Masahaba walikula karamu hii wakiwa wengi na kila mmoja ametosheka. Wajalasa jamaatun minhum yatahaddathuna fi baiti rasulillah sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya masahaba kwa ile furaha walipokuwa wameshiba wamebaki nyumbani mwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa na mazungumzo yao. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jalisun wasahabatu yastanisun, Mtume yuko ndani ya nyumba ameketi na wao, na masahaba wana raha kabisa, hawana tabu yoyote. Wakawa wanaendelea na mazungumzo yao. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam yuhadithuhum, na Mtume kawa na yeye anawazungumzisha. Faanzala Allahu azza wa jalla fi hadha almawtin qawlahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akaangalia ile hali ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bwana harusi na mama Zainab ana dhiki kama tunavyoelewa. Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kama majumba ya wafalme wa leo wanaotawala katika dunia. Ilikuwa ni chumba kimoja. Mama Zainab akawa na dhiki sana pale ndani. Mwenyezi Mungu akamhurumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akateremsha aya. Aya imo katika Surat Al-Ahzab. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu la tadkhulu buyuta an-nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghaira nadhirina inah walakin idha du'itum fadkhulu wa idha ta'imtum fantashiru ghaira mustanisina wala mustanisina lihadithin inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haq. Aya hii katika Surat Al-Ahzab, Allah tabaraka wa taala anatueleza, anawaambia masahaba, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waja wangu mlioamini, la tadkhulu buyuta an-nabiyyi illa an yu'dhana lakum, musiingie nyumbani mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mruhusiwe, na hata yu'dhana lakum ila ta'amin, pengine muwe mmealikwa chakula, na mtu asijilete pale nadhirina ina, ikawa atakuja kuketi mazungumzo na Mtume sallallahu alaihi wasallam na lengo anasubiri, anangojea chakula kiive. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walakin idha du'itum fadkhulu, munapoitwa mmepata uwalishi basi maruhusiwa kuingia nyumbani mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha ta'imtum fantashiru, na mkimaliza kula mutawanyike, mumpe nafasi Mtume sallallahu alaihi wasallam kupumzika ndani ya nyumba yake. Wala mustanisina lihadithin, na si vizuri kubaki tena ndani ya nyumba kupiga gumzo. Inna dhalikum kana yu'dhi an-nabii, hilo lilikuwa la muudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayastahi minkum, anaona haya kuwafukuza watoe. Wallahu la yastahi min alhaq, lakini Allah tabaraka wa taala haoni haya kuzungumza ukweli. Aya hii iliteremka kwa munasaba huu, uwalishi uliwafikia masahaba kuja katika walima ya mama Zainab radhiallahu anha, na masahaba hawakufanya hivyo ila istanasu an yakunu maa sayyid alhaq, waliona raha kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu, lakini ilikuwa tabu kwa mama Zainab. Tugusie makanatu sayyidatu Zainab wa fadluha, daraja ya mama Zainab na fadla aliyokuwa nayo. Kanat radhiyallahu anha tahtallu almakanata alaliyata inda rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mama Zainab alikuwa ana nafasi kubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma jaala umma almu'minina Aisha ta'tarifu bidhalik, hali ambayo ilimfanya mama Aisha kukubali na kukiri kwamba mama Zainab alikuwa na fadla na daraja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakanat taqulu anha, mama Aisha alikuwa akizungumza kumweleza kuhusu Zainab, na ujue kwamba mama Zainab hiya allati tusamiha, alikuwa ndiye mmoja katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani anayeshindana naye kwa uzuri. Lakini mama Aisha anamsifu, anasema kana taqulu anha, alikuwa akimweleza kumzungumza mama Zainab, lam ara imra'atun qattu khairan fi din min Zainab, yani sikuwahi kumwona mwanamke aliyekuwa na uchamungu na dini kama mama Zainab. Wa atqa lillah, na sijawahi kuona mwanamke mcha Mungu zaidi yake. Wa asdaqa hadithan, na mwanamke alikuwa na mazungumzo ya ukweli. Wa awsala lirahim, na alikuwa akiunga kizazi. Wa a'dhama sadaqatan, alikuwa akitoa sadaka sana. Wa ashadda ibtidhalan linafsiha fi al-amali alladhi yutasaddaqu bihi, na alikuwa akijitolea kwa kiasi kikubwa sana katika jambo lolote ambalo anajua anapata thawabu ndani yake, anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema ma ada sawra min hiddatin kanat fiha, isipokuwa kidogo tu mama Zainab alikuwa mkali na mwingi wa hasira sana, lakini hasira zake zilikuwa zikishuka haraka. Waqad wasafaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biannaha awaha, aliwahi Mtume sallallahu alayhi wasallam kumsifu mama Zainab kwamba kwa sifa kwamba yeye ni awaha. Qala li Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Mtume alimwambia Umar ibn al-Khattab, inna Zainaba bint Jahsh awahatun, Zainab bint Jahsh ni mwanamke awaha. Faqala rajulun ya Rasul Allah ma li awahin, mmoja katika masahaba alisikia mazungumzo haya akauliza nini maana awah? Qala alkhashi'u almutadarri, Mtume akamwambia ni mtu mnyenyekevu mwenye kumbembeleza kila mara Allah subhanahu wa ta'ala, kurudi kwa Mwenyezi Mungu kila wakati. Inna Ibrahima la halimun awahun munib, na Mwenyezi Mungu alimsifu Sayyidina Ibrahim akituambia inna Ibrahima la awahun la halimun awahun munib. Wa ba'da wafati nabii sallallahu alayhi wasallam, na baada mama Zainab radhiallahu anha, wanaomweleza historia yake wanasema ashrakat maa nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Taif, aliwahi kushiriki vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam ambavyo ni vita vya Taif, baada Hunain, baada ya vita vya Hunain, wa ghazwati Khaybara, na vile vile alikuweko siku ya vita vya Khaybara, thumma hijjatul wadaa, alafu pia alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul wadaa. Wa baada wafati nabii sallallahu alayhi wasallam ظلت السيدة زينب بنت جحش محافظة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baada kuondokewa na mumewe mama Zainab alibaki kuchunga wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa lazimatan baitaha, akabaki nyumbani hatoki. Fa fi hijjati alwadaa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lizawjatihi hadhihi thumma dhuhuru alhasr, aliwaambia wake zake hadhihi, yani hii ndio hija yangu ya mwisho, au baada ya safari hii basi mjue litakalofuata ni kwamba kila mmoja atabaki nyumbani kwake. Fakunna kulluhunna yahjujna illa Zainab binti Jahsh wa Sauda binti Zamaa. Wanawake wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam waliobaki walikuwa msimu wa hija wanatoka wakienda hija, isipokuwa Zainab binti Jahsh na mama Sauda binti Zamaa. Wakanata taqulan, hawa wawili walibaki hawakutoka hata hija walikuwa hawaendi, na walikuwa wakisema wallahi la tuharrikuna hajatun ba'da an sami'na dhalika min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hatuoni sababu yoyote itakayotutoa majumbani mwetu baada ya kauli tulioisikia au wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyouzungumza hijjatul wadaa. Na mama Zainab ridwanullahi alaiha alijulikana kama Ummul Masakin. Aisha radhiyallahu anha anasema qulna linnabiyi ayuna asra'u bika luhuqan, tulimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada wewe kuondoka nani atakutana na wewe haraka, yani atakaye kufuata wewe kuondoka ulimwenguni? Qala atwalukunna yadan, jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema aliye na mkono mrefu zaidi ya nyinyi nyote. Fa akhadhna qisbatan yadhra'unaha, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakachukua kijiti au kijifimbo kawa wanajipima, yani kila mmoja anapima mkono wake alafu anapimwa na mwingine, wapate kujua katika wao ni nani atwaluhunna yadan. Fakanat Saudatu atwaluhunna yadan, na yasemekana mama Sauda akawa ni mrefu mkono wake kuliko wao. Faalimna ba'daha Kisha tukajua kwamba analokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wingi wa kutoa sadaka. Na baadhi ya riwaya zingine ikawa sifa hii imemwangukia Zainab binti Jahsh radhiallahu anha. Mama Zainab alijulikana na wara na taqwa. Fi hadithati al-ifki al-azima, katika tukio ambalo liliutingisha mji wa Makka, habari ya ifki walioizua munafiqin kwamba mama Aisha alizini na Safwan. Tukio hili limewachanganya wengi sana, lakini mama Zainab ni miongoni mwa wanawake wacha Mungu. Khadha alkathiru min annasi ma laysa lahum bihi ilm, wengi walizungumza mengi ambayo hawana uhakika nayo. Taqulu sayyidatu Aisha radhiyallahu anha, wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yasalu Zainab bint Jahsh an amri, aliwahi kumuuliza mara kadha Mtume sallallahu alayhi wasallam Zainab bint Jahsh kuhusu habari hii, kumuhusu Aisha analolijua ni vipi. Faqalat, anasema mama Aisha, Zainab alisema, Mtume alimwambia, ya Zainab, madha alimti au raaiti, je, wajua nini kuhusu habari hii na umeona nini kuhusu Aisha radhiallahu anha? Faqalat ya Rasul Allah ahmi sam'i wa basari. Jawabu la mama Zainab asema, mimi Mwenyezi Mungu anijalie kulihifadhi, yani kulihifadhi sikio langu na macho yangu, na Mwenyezi Mungu ayalinde masikio yangu na macho yangu. Ma alimtu illa khairan, mimi sijui ila ninalojua ni khairi tu, yani hakuna baya ninalolijua au nimewahi kusikia kumuhusu mama Aisha. Anasema mama Aisha, wa hiya allati kanat tusamini. Angalia majibu haya anayoyatoa, na wakati Zainab ndiye alokuwa karibu sana, yani wanatoshana uzuri, na mama Aisha alikuwa akiona kwamba Zainab huenda kawa anamshinda uzuri, na pamoja na hivyo kuwa na wivu, na hii awe ni chance ameipata kuweza kumtia dosari mama Aisha, lakini uchamungu aliokuwa nao ulimzuia, kawa anasema ninalojua ni kheri kwa mama Aisha. Faasamaha Allahu bilwara watafiqat ukhtuha Himna bint Jahsh tuharibu laha. Mwenyezi Mungu alimhifadhi mama Zainab kwa uchamungu wake asiangukie katika madhambi ya ifk, isipokuwa dadake Himna binti Jahshi alizama na akajikuta katikati ya mambo haya, yani maneno haya akiyasambaza, na ni kama alichukua nafasi ya kumpiga vita kwa sababu ya dada yake Zainab. Fahalaka maa ashabi nabii fahalakat fihim, na akaangamia, yani Himna akapata matatizo makubwa pamoja na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiyazungumza hayo. Katika Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani katika kumweleza mama Zainab habari hii alipoulizwa, ma alimti au madha raaiti, alisema fala unsibu ilaiha ma lam asma wa ubsir. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi kuzungumza lolote ambalo mimi sijawahi kulisikia wala sijawahi kuliona. Siwezi zungumza jambo ambalo sikuona kwa macho yangu na wala sikusikia. Hayatu Sayyidatu Zainab wa zuhduha baada Rasulillah. Mama Zainab alikuwa ni mwanamke alisifika na zuhudi. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka ulimwenguni, dhallat ridwanullahi anha ridwanullahi alaiha jawadatun karimatun baada Rasulillah, alibaki kuwa mkarimu, mtoaji na ukarimu wa hali ya juu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo ulimwenguni. Mutamassikatan bizuhud, na ameshikana na zuhud, wa adami taalluqi bidunya. Zuhud ni mtu kutogandama katika dunia wala kuupa moyo wake Fikra kubwa juu ya dunia. Kwa hivyo Mama Zainab aliupa nyongo ulimwengu pamoja na raha ambazo wanadamu zinawachanganya. Fayudhkaru annaha jaaha atau Umar, yasemekana kuna wakati mmoja aliletewa mali na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, yani katika mgao ambao wanapewa wale ummahati almu'minin, aliletewa naye fungu lake kiasi kikubwa cha mali kutoka kwa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Falamma dakhala alaiha qalat, yale mali ilipoletwa imeingia kwake, asema ghafara Allahu li Umara, Mwenyezi Mungu amsamehe Umar. Yani anasema lighairi min akhawati kana aqwa ala qismati hadha minni, asema wenzangu, yani wake zangu wa Mtume sallam, wanawake wenzangu ni bora zaidi kugawanyiwa kilicho kikubwa, qismatun hadhihi minni, kuliko kupewa mimi mali nyingi kama hii. Na alipouliza ameletewa nani mali haya yote, kala, akaambiwa haya ni yako. Qala subhanallah, kisha akaomba, akamwomba, akasema astaghfirullah. Na baadaye katika maneno aliyozungumza asema naomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ikitokea mwaka mwingine isinifikie hii mali niwe nimeondoka siko ulimwenguni. Alafu Mama Zainab alikuwa na mwenzake, ilipoletwa ile mali akamwambia, hebu tia mkono ndani ya hiki chombo, faqbidhi minhu qabdatan fadhhabi ila ali fulan, uchote kiasi fulani wapelekee familia fulani hii mali. Kisha ukitoka hapo wa ali fulan min aitamiha wa dhawi rahimiha, na anaelekeza kwa watu ambao ni kizazi chake, yani damu yake, nenda kwa ali fulan na uende kwa ali fulan ambao kuna mayatima kule wanalelewa. Fakasamatu hatta baqiyat minhu baqiya, akagawanya ile mali yote akabakisha kidogo. Alafu mwenzake akamwambia ghafara Allahu laki, Mwenyezi Mungu akusamehe. Wallahi laqad kana lana fi hadha hadh, akamwambia kwa nini ufanye hivi na wakati tuna haki na sisi tujibakishie sehemu kubwa ya kutosha. Mama Zainab akamwambia falakum ma tahta thawb, akamwambia basi hamna shida, kilichobaki kwenye hii nguo ni chenu, chukueni. Na akiangalia yule aliyekuwa akichota akigawanya ile mali akapata dirham 85. Warafat yadaiha, alafu Mama Zainab akanyanyua mikono yake akasema Allahumma la yudrikni atau Umarun baada ami hadha, na kuomba Mwenyezi Mungu usinijalie kuwa hai tena nikute mali ya Umar imenifikia hivi. Famatat radhiyallahu anha, na kweli mwaka haukufika mwingine aliondoka ulimwenguni. Tuwufiyat Ummu lmuminin Zainab binti Jahsh, alikufa Ummu lmuminin Zainab binti Jahsh fi khilafati Umar ibn al-Khattab, katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab mwaka wa 20 wa Hijra, na yasemekana wengine ilikuwa ni mwaka wa 21. Wa hiya ibnatu 53 sana, na Mama Zainab alikufa akiwa na umri wa miaka 53. Haya ndio baadhi ya maelezo tuliojaribu kwa kiasi ufahamu na qillatu ilmina kumweleza Mama Sayyida Zainab ridwanullahi anha radiyallahu anha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yulhimana alkhaira wa an yuallimana ma yanfa'una. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan.